Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakutolea sifa kwa ajili ya maji uliyotujalia. Tunakusifu utujalie ili yale uliyotukirimu bila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaadhimisha kifo chake cha mapendo, tunaungama ufufuko wake kwa imani hai, na tunangojea kwa matumaini thabiti ujio wake katika utukufu. Kwa hiyo sisi pamoja na matakatifu na malaika wote Lawi ya tatu. Takatifu, takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu jeshi, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu, takatifu Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi, mtakatifu Bwana Mungu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, zimejaa utukufu wako. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni, Hosana juu, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana juu.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unatia uzima vitu vyote, wala huwa ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu, Ee Bwana, tunatangaza, twatangaza kifo chako, Ee Bwana, na kutukuza, twatukuza ufufuko, Ee Bwana, mpaka ujapo, mpaka utakapokuja, Ee Bwana. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa roho moja, mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Rita wa Kashia, mwombezi na msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, Huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na Mtakatifu Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, Askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu msaidizi Henry Mchamungu, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. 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 Na sasa tusali kwa imani kama tulivyofundishwa na Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, ujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ufalme na nguvu na utukufu hata. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila ione imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani ya Kristo.
Amani iwe nanyi.
Na kwako pia.
Damu yako viwe kwetu sababu ya hukumu na adhabu, bali kwa huruma yako ifaa kutulinda roho na mwili na kutuia dawa ya kutuponya. Amina. Mwana kondoo. E Bwana Yesu Kristo, usikubali mwili na damu yako viwe kwetu sababu ya hukumu na adhabu, bali kwa huruma yako ifaa kutulinda roho na mwili na kupatia dawa ya kutuponya. Bwana Yesu Kristo, usikubali mwili na damu yako viwe kwetu sababu ya hukumu na adhabu, bali kwa huruma yako ifaa kutulinda roho na mwili na kutuia dawa ya kutuponya. Tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu ya Bwana. Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tufikie uzima wa milele.